Joyce Wangari has had 5 children and was once married, but she goes home to an empty house after death took everyone she loved. But when you speak to Joyce, she has hope that one day she'll be a wife and a mother again. Here she is on our Survivor Series.
Wengi wananijua.
40-year-old Joyce Wangari can best be described as a spiritual survivor.
Nikapata firstborn 91, anaitwa Jerry. Nikakaa naye, kuwa mtoto wa baraka, akakuwa mtoto wa furaha. Ikafanyika tu akaanza kugonjeka. Sasa 92 nikakuwa nampeleka Kenyatta. Sasa akagonjeka na akafa.
She was 17 at the time. Her baby's death was pure bad luck, and she was ready to try for a second child. In 1993, she got pregnant again, only to lose her baby months after birth.
Sasa nikasikia mtoto akifanya kwa kitanda ile kutema. Kumwangalia nikakuta anafanya mikono hivi ni kama kitu imemshika shuku. Nikakuja nikapata namba 7, nikakumbuka nikikuwa hapa Uhuru Park. Mimi mtoto nikaona ameenda. Nikabaki mikono tupu. Lakini sasa ile alienda, tulikuwa na mtu tulikuwa tumekaa na yeye. Yeye akamshukua akaanza kufanya kupuuza kama aone kama ako. Akaniambia, mama, mtoto ameenda. Ukweli nililia. Tulikuwa na soko pale hapo kwa moshari hapo. Nikakuta mama mwingine alikuwa anaitwa Mama Kariuki. Akaniambia, umebeba maiti? Nikamwambia ndio. Akaniambia twende pale Kashot tufanye kama tunapeana mtoto, tumeleta hospitali juu ni kesi ya polisi. Tukaenda. Kuingia hapo, daktari kuangalia mtoto akasema mtoto amefanya nini? Ameenda.
The death of her second child pushed Joyce to church. Even then, she still lost two more babies, both not living long enough till their first birthday. It's the fifth pregnancy in 2003 that really tested her newfound faith.
Wakaanza kunipiga picha ya roho, ikasemekana mshipa moja iko imejifunga na niko na mimba. Sasa ina shida, nitatoa huyu mtoto atatokaje? Na siwezi fanyiwa operation na siwezi kusukuma juu ile mshipa vile imefugana. Baadaye ipiga 72 iko inakuja 1 kitu uko juu 128. Sasa nikaambiwa niko na mtoto amegeuza kichwa imekaa hivi, ndio roho inaleta nini? Inaleta shida. Wakati ikafika niende kupata mtoto, ikakuwa ni uchungu naye mtoto kukuja. Sasa nikaambia mtoto wako ICU. Vile niambia kwa ICU, nikaambia Mungu, ikiwa huyu mtoto ameenda, wewe ndio umeona mtoto aende, mimi ni ba na sitalia.
Her friends and relatives began to think that she was cursed. How else would you explain losing five children to unexplainable circumstances? But she kept her faith and her husband stood by her. Come 2007, she wanted to try for a sixth child.
2007 December. Hey. Si unaona sasa nimeweza kurudisha furaha, biashara, kasi. Hata nikaona niko sawa vile mtu anaweza fikiria, naweza pata mtoto mwingine, si nitakuja tu kubarikiwa. He! Wacha mume wangu agonjeke. Nakumbuka mimi nilitoka kazi akaniambia naumwa na tumbo. Akaenda hospitali akaambia sijui umekula nini. Saturday nikampeleka Kenyatta. Kupimwa anasemanga ni food poisoning, umekula nini? Ilikuwa Sunday. He, he. Nakwambia hapo nilikuwa na shida. Juu mume wangu turudi naye kwa nyumba, akagonjeka kuumwa na tumbo. Nikapigia watu simu, akufika Kashot. Alikufia Kashot. Nikabaki hivyo hivyo hivyo. Na hapo ndio ilikuwa uchungu. Hapo ndio ilikuwa uchungu sana. Juu nilikuwa nimeuliza Mungu, nimebaki na nani? Lakini nashukuru Mungu, nilisimama na Mungu na Mungu amesimama na mimi.
It's been 6 years since Joyce buried her beloved husband. Some photographs she burned. The ones she remains with, she rarely looks at because she does not want anyone to pity her, even herself.
Tuko ndani ya Radio Maisha, sikiza uone, tulikuwa tunatishia watu, sasa tunawaambia tuko pamoja. I got her contacts, did my research, got to know the pastor, and just to understand the people around her, if this is a genuine story. The first time I touched base with her, I was shocked. How do you go through all this and you survive and you're smiling?
Radio Maisha's program controller and gospel presenter Anthony Ndiema says that when Joyce first appeared on Tukuza, the response was overwhelming.
There was one specific instance of a lady who was a widow, I think lost her husband the previous week, and she wanted to die. She was actually planning to commit suicide. But then she texted in and said, I was planning to do this, but I can't do this because this lady here has inspired me
Vile nimepitia hii, inaweza kuwa hii uchungu yote nimepitia iwe ya kuinua wengine wale wanapita. Nimesikia wamama wengi wanajinyonga ati juu ya mtoto ameaga, watoto wamekufa wawili, watatu. Mimi nawaambia nimefiwa watoto watano na mume, nikawasika wote, na sasa nimekaa miaka 6 nilikuwa kwa nyumba peke yangu,
Joyce can perhaps be compared to the biblical character Job, who lost everything he held dear, but still kept his faith in God, who later blessed him with all he had lost and more.
It was between her and God. And I think her faith is what was able to make her get out of that situation. If it was not her faith, I think she would have gone a long time ago out of depression, and for the many diseases that she encountered, she would have lost it a long time ago.
na ninajua Mungu wetu tu atakuja. Siku moja nitakuja kusema hao ni watoto wangu na huu ni mume wangu. Juu najua Mungu wetu ni mkuu. Mungu ahesabu uko na miaka ngapi, hata ahesabu ile masiku umepitia. Akikuja kukubariki watu wanasahau, wanaanza kusema Mungu wa Joyce ameoneka, anaonekana. Siku moja najua atasema hivyo.
Joyce's faith in God is a type of faith that can move mountains, and it has inspired so many people around her while she still waits on her miracle 22 years later. And who knows, it's not unheard of to hear women in their 40s giving birth to children. Catherine Omwando for the Survivor Series.